Yo, what's up? Moja kati ya story ambazo zinafanya vizuri kabisa katika mitandao ya kijamii kwa sasa ni ile video ambayo tayari iko katika mitandao ya kijamii, lakini naomba nikutahadharishe mtazamaji wangu, usiniombe connection either kupitia katika comment section au kupitia DM, kwa sababu mimi sina connection kabisa. Wewe mwenyewe ndo unajua ambapo unatoaga hizo connection za hizo video. Kiukweli sitakuwa na connection yoyote. Kwa hiyo usije ukaniomba hapa mwishoni kwamba nitumie connection ya hii video, sitakuwa nayo. Sasa kikubwa ni ile video ambayo ina trend mitandaoni, lakini watu ambao wameweza kuhusishwa na video hii ni pamoja na muigizaji pamoja na socialite ambaye anafahamika kama Idris Sultani. Sasa licha ya kwamba Idris Sultani ameweza kuhusishwa na hii video, mtu mwingine ambaye anahusishwa ni mme wa Amber Rutty ambaye tunamfahamu kama Davil. Sasa let us wait and see ni kitu gani kita happen. Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hii hapa ni Elly Media, kazi yetu waga ni ile ile tukuweza ku unlock hizo information zote kali. Kama wewe ni mgeni utaona maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ni mekundu, utayabonyeza ili uwe unapata updates zetu ambazo tutakuwa tukiziachia kila kukicha. Sasa baada ya kwamba hiyo video ikawa imetrend sana katika mitandao ya kijamii, watu wengi wameweza kuwahusisha kwamba huenda muhusika yule ni Idris au kama sio Idris atakuwa mtu mzima Davil ambaye ni mme wa Amber Rutty. Lakini nahisi kutokana na Davil wameweza kumuhusisha kutokana na ile historia ambayo amekuwa nayo katika haya maswala. Sasa baada ya kuwa hizo issues zimeanza kusambaa katika mitandao ya kijamii kwamba huenda watu wanahusika, kuna page moja ya Instagram ambayo wameweza kuposti hili swala na ikawa imewaposti hao watu wawili ambao ni Idris pamoja na Davil, na ikaandika watu ambao wanavaa vikofia vya hivi hivyo. Sasa baada ya kuwa wamepostia watu na kudaiwa kufanya hivyo, lakini Idris aliweza kukataa vikali kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba mimi sijihusishi na hizo harakati wala hiyo video hainihusu mimi. Mimi mwenyewe sifahamu hiyo video, naomba nikutahadharishe na wala sina connection, naendelea kukupa taarifa na wala Elly Media hawatahusika kwa ajili ya kutoa connection ya aina yoyote. Itabidi wewe uscratch mwenyewe kama unavyotafutaga hivyo hivyo. Sasa baadhi ya comment katika hizo picha ambazo zinaonekana Davil pamoja na Idris Sultani zilikuwa ni nyingi. Mtu ambaye anafahamika kama Mnyamwezi kasema kafanana naye. Exnago kaweka emoji za kushangaa, Mwasti Migile kaweka emoji za kulia. Mtu ambaye anaitwa Faisal Habibu kasema Simba na Yanga. Mtu ambaye anafahamika kama siwezi kuisoma kutokana na kwamba ina lugha fulani ambazo haziendani na maadili ya Kitanzania. Mtu ambaye anafahamika kama Zawadi kasema wametisha sana. Mtu ambaye anafahamika kama sitamtaja jina ila kasema sabuni. Mtu ambaye anafahamika Mlok, sitasoma hii comment kutokana. Mtu mwingine kasema ina maana mabodyguard wa Diamond na vikofia kama hivyo ni tabu. Akawa anaongea sasa na kazi hiyo point ambayo hiyo page iliandika kwamba watu wanaovaa hivi vikofia ni hatari. Mtu ambaye sitamtaja jina asema sikatumia kwako unavunga wakati sauti yako tumeisikia. Mtu mwingine kaandika hawa mapacha ni anaulizia Idris pamoja na Davil. Mtu mwingine kaandika wanapenda mbolea. Mtu mwingine kaandika yani wewe. Mtu mwingine kaandika siwezi kusoma hii comment kutokana kwamba ina maadili ambayo yani haijakidhi kuweza kuruka hewani. Mtu mwingine kasema kaweka tangazo. Mtu mwingine kasema kwani zina tatizo gani wakati ziko poa tu. Anaongelea zile kofia licha kutokana kwamba watu wamepostiwa na wakiwa wameandika kwamba watu wanaovaa kofia za hivi ni hatari. Mtu mwingine kasema we siwezi kusoma hii comment. Baadhi ya comment haziendani na maadili ya Kitanzania na hazijakidhi viwango vya kuweza kuruka hewani. Mtu mwingine kauliza kuna nini tena, kuna connection? Mtu mwingine kasema baadhi ya comments. Mtu mwingine kasema haki, nimecheka kweli. Mtu mwingine kasema hawa watu wanatisha. Mtu mwingine kaandika hivi kofia hatari, huenda vinaendana na mazingira tunayoyaona. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuziweka katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, na imani wale watu ambao watakuwa wameziona hizo video watakuwa wanajua muhusika ni nani. Let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho kita happen, lakini hao watu wameweza kukana vikali kuhusika na video hizi. Utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.